Mbali na hayo ni kwamba muungano wa wahadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi UASU kimekashifu vikali hatua ya kuondolewa ofisini kwa naibu chansela Profesa Stephen Kiama, kikitaka baraza la usimamizi wa chuo hicho kufuata sheria kumng'atua ofisini Kiama. Muungano huo aidha umetishia kugoma iwapo mgogoro wa uongozi katika chuo hicho miongoni mwa maslahi mengine hayatatatuliwa kwa wakati ufaao. Samia Dika anatueleza zaidi.
Siku moja baada ya Profesa Margaret Chesang kukubali kuteuliwa kama kaimu naibu chansela wa Chuo Kikuu cha Nairobi baada ya kuondolewa kwake Profesa Stephen Kiama kama naibu chansela.
To commit myself to giving the best service that I can, God enabling me, that we together can deliver excellence for this university and make sure that we maintain and celebrate the legacies of those who have gone before us.
Muungano wa wahadhiri UASU katika Chuo Kikuu cha Nairobi kikiongozwa naye Katibu Mkuu Maloba Wekesa umeilaumu baraza la uongozi kwa kutatiza uongozi wa Profesa Kiama.
Humiliating a full professor at the university in the precincts of the university itself is wrong. It's unwarranted and it's very demeaning. We are urging the University Council, take all the evidence you have, because we've just heard that, I don't know, he has 20 billion missing or something like that. Take all that evidence to the investigative arms of the government.
UASU umesisitiza kuwa migogoro ya uongozi wa UoN umepelekea kutatizika kwa maslahi ya wahadhiri chuoni humo, kwani wengi wao hawajapokea mishahara ya mwezi wa Julai.
Once labor is served, salaries are paid. It is not a favor, nor does it depend on the magnanimity of anyone, let alone the council. The delay in disbursing the July salaries to the staff of the University of Nairobi is actually a result of the University Council not getting its act together.
Huku Kiama akishutumiwa na baraza la uongozi wa chuo hicho kwa kuyumbisha ustawi wa chuo hicho na uongozi mbaya, UASU sasa unaitaka serikali ya Rais William Ruto kuingilia kati na kutoa suluhu kwa masaibu yanayoendelea kuikumba UoN kwa muda sasa.
We are now calling again on the government to intervene with urgency. Let the leadership rise away from the squabbles that we are seeing.
Wahadhiri hao aidha wametoa ilani ya siku 7 kwa serikali kushughulikia matakwa yao, la sivyo watatatiza shughuli za masomo shuleni humo.
The University Council needs to act on the demands we are asking. Failure of which we will go back to our members and ask them to shelve their labor. That is the due process of the law. And we are saying this in the presence of the National Secretary General, who is in agreement.
Huku Profesa Margaret Chesang akichukua usukani wa kuendesha Chuo Kikuu cha Nairobi kama kaimu baada ya Profesa Stephen Kiama, swali ibuka ni je, uteuzi wake utatia kikomo migogoro ya uongozi na kuzingatia maslahi ya wahadhiri ama itasambaratisha zaidi juhudi za kuimarisha uongozi chuoni humo?
Solidarity forever.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Sami Adika.
For the union makes us strong.